Za saizi mabibi na mabwana, ni bingwa wa tiba asili ya Afrika Dr. Imani Mandoto. Siku ya leo ni mwendelezo wa vipindi vyetu vya kupeana elimu, na leo nataka niwape elimu juu ya namna gani watu wanaweza kufilisika. Watu wengi sana wanatafuta mali kwa jitihada kubwa, watu wengi wanajituma kwenye mashamba, wengine wanajituma kwenye biashara, wanaweka jitihada, na watu wengi wanajituma mpaka wanafikia hatua wanaweza kupata pesa. Wanaweza kupata pesa wakafanya biashara na baadaye wakawa wameweza kutajirika kwa nguvu zao na jitihada zao na uwezo wao. Lakini changamoto kubwa sana inayowakuta watu wa aina hii, unakuta baada ya muda wanaanza kushuhudia yale yale waliokuwa wanayafanya mwanzo, sasa hivi hayawaletei matokeo. Kwenye mashamba, kwenye biashara, kwenye kazi, unakuta mtu alipata pesa akanunua magari yake, mwanzo alikuwa anafanya vizuri, lakini sasa hasara anaanza kushuhudia, anaanza kuona gari zinakwenda, gari zinaanguka, zinakosa wateja, biashara inakosa wateja, mpaka mtu anaanza kufilisika. Sasa nataka niwape elimu ni kwa nini tunasisitiza sana watu waweze kutumia nguvu za asili na uganga wa jadi, hasa kwenye mambo ya mizimu na majini. Ni kwamba si kwamba mtu ukitumia nguvu zako hautapata mali, au sio kwamba mtu ukijituma bila mganga hautapata utajiri. Unaweza ukapata utajiri, lakini changamoto iliyokuwepo kubwa, hautoweza kumaintain huo utajiri wako, hautaweza kudumu ukazeeka nao na ukauacha kwa wajukuu ama kwa watoto wako. Na ndio maana hata wewe ni shuhuda, imekuwa kama vile ni kacha katika utamaduni wetu kwamba tajiri ni muda, yani mtu anakuwa tajiri baada ya muda ni lazima afilisike. Mpaka sasa hivi watu wamekuwa wamekalili, wameclaim kwamba mtu akitajirika akiwa na kijana, basi umri unapokwenda baada ya muda ni lazima afilisike. Na hii imefanya kwamba wafanyabiashara wengi kuanza kukosa uvumilivu na kuanza kukosa kujiamini. Unakuta mtu akishakuwa na pesa tu watu wanamwambia, "Oh bwana wewe anza kujenga, anza kufanya hivi, na biashara inaweza ikafilisika." Ni kutokana na watu hawazijui kanuni za kuishi na kuweza kumiliki utajiri. Ieleweke, kutafuta utajiri ni kitu kingine, lakini kuumiliki utajiri ni jambo jingine kabisa. Na ndio maana sisi waganga tunawafanya watu waumiliki utajiri kwa kutumia nguvu za majini na nguvu za mizimu. Na kwa nini tunasema nguvu za majini na nguvu za mizimu? Wakati mtu unapokuwa unajitafuta huku chini, hakuna vita kubwa sana, kwa sababu watu wengi huku chini wanakuwa hawaelewi kanuni, wanakuwa hawaelewi namna gani mtu anaweza kutafuta, wanasema tu ni bahati. Lakini mimi nakuhakikishia kwamba katika utafutaji na ukusanyaji wa mali hakuna kitu kinaitwa bahati, isipokuwa kuna kanuni maalum zinazotumika mpaka mtu akaweza kumiliki mali. Kwa hiyo watu wengine wanataka kuwaaminisha watu kwamba ni bahati ili watu wawafunge wengine wasiweze kupata maarifa kama haya mimi Dr. Imani Mandoto ninayoyaweka hapa. Kwa hiyo kama wewe ni mtu ambaye Mungu amekujalia umepata mali kwa bahati, labda umepata mali kwa kufuata kanuni, kwa kujua ama kwa kutokujua, kwa sababu kuna watu wanafuata kanuni kwa mwongozo tu wa nafsi zao bila ya kuweza kuzijua kwamba wanakokwenda ndiko ama siko. Lakini wakijikuta sasa wamepatia, wamekwenda ndiko, ina maana hawatoweza kubakia na hizo mali kwa muda mrefu. Kwa sababu gani? Makosa katika utafutaji wa mali, kadiri unapokwenda juu, ukifanya kosa moja linaweza likakufanya ufilisike kabisa. Kwa hiyo huku chini unapokuwepo unaweza ukafanya makosa ukajifunza. Kwa hiyo mtu anapoanza kutafuta mali inakuwa makosa ni sehemu ya kujifunza, lakini unapokuwa tayari umeipata mali hautaki kufanya kosa, kwa maana kosa moja litakufanya uweze kupoteza kila kitu. Na ndio maana tunasisitiza kuweza kumiliki mali kwa kutumia nguvu za majini na mizimu. Kwa sababu gani? Hatuna maana ya kwamba mizimu na majini wanakuja kukuletea kitu cha ajabu, lakini kwenye mizimu na majini unaweza kupata taarifa ambazo kwa mwanadamu wa kawaida kuzijua inakuwa ni changamoto. Kwa mfano, wewe unakuwa unashirikiana na mfanyabiashara fulani, kwa sababu unapokuwa umepata mali, una pesa, watu wa aina mbalimbali watakujia kukuletea dili za aina mbalimbali, biashara za aina mbalimbali, mipango ya aina mbalimbali. Sasa ni wakati gani unaweza kujua mpango huu ni sahihi, huu sio sahihi, nishirikiane na huyu, nisishirikiane na huyu? Wewe kama binadamu hauwezi, na ukiwa uko juu, maana yake ukifanya kosa moja kama nilivyosema litakuangusha na kukurudisha chini kabisa. Sasa majini na mizimu wanakusaidia pale kumiliki. Unapomiliki, maana yake unaweza kujua kwamba mtu A sio sahihi, kwa sababu unapata ripoti kamili kutoka katika hawa majini ambao unaokuwa wanakuongoza. Unapata ripoti kamili kupitia hii mizimu inayokuwa inakuongoza. Ina maana hata mtu akija kwa hila au anataka kuja kukuletea dili ambayo sio sahihi au anakuletea mpango ambao utakaye kufanya wewe uingie kwenye shida na matatizo, unaweza kuyafahamu haya kwa sababu unakuwa kuna majini na mizimu inayokuwa inakuongoza kwamba shirikiana na huyu, usishirikiane na huyu, ajiri huyu, huyu usiajiri. Na ndio maana hata watu wanapotaka kuwaajiri watu wanayejielewa, ndio maana kuna kitu kinaitwa interview. Interview maana yake ni nini? Maana yake unafika, unajieleza, unaulizwa maswali, watu wanakupima. Na ndio maana watu wanataka jina lako, wajue wewe ni nani, ni kabila gani, unatokea wapi, asili yako ni ipi. Je, una nyota? Nyota yako inaangaza katika kile unachotaka kupewa. Hivi vitu vyote tunaweza kuviangalia kupitia nguvu za majini na mizimu, na kisha tukaweza kung'amua anayetufaa ni yupi, asiyetufaa ni yupi, ili uendelee kuwaajiri watu sahihi, uendelee kufanya dili ambazo ni sahihi, uendelee kufanya mipango ambayo ni sahihi.
ili usiweze kuanguka. Na kama utakosa nguvu za majini au nguvu za mizimu, maana yake wewe utakuwa ni mtu unaobahatisha, na ni ngumu sana kubahatisha na kuweza kupatia kila siku. Kwa hiyo mimi Dr. Imani Mandoto ndio maana nakusisitiza wewe mfanyabiashara, nakusisitiza wewe mkulima mkubwa, nakusisitiza wewe mtu ambaye una pesa zako, hata kama pesa zako umezipata kwa ujanja wako, kuzimaintain hizo pesa, kuendelea kuzimiliki zisipungue, zisishuke, zisipotee, ni lazima uweze kupata nguvu za asili kutoka kwenye majini na mizimu, ambako ndiko niliko mimi Dr. Imani Mandoto, na ndio nakuletea ujumbe huu. Kwa hiyo muda na wakati wowote elewa kwamba biashara kubwa, dili kubwa, mipango mikubwa, watu wakuu wanasimama na nguvu kuu za majini na mizimu kwa ajili ya kuweza kupata nguvu ya kuendelea kumaintain utajiri na mali zao, na ndio maana kila siku hawashuki. Na ndio maana unaweza kushangaa umeanza biashara na mtu mwenzako, wewe umefilisika mpaka unakwenda kuwa kijakazi wake, lakini mwenzako bado anaendelea kufanya mambo mazuri na anaendelea kuendesha biashara zake. Ni kwa sababu ana nguvu kuu. Na ndio maana watu wanafanya vitu hivi ni siri, ama elimu kama hizi zilikuwa ni siri zimefichwa. Lakini mimi Dr. Imani Mandoto ni mtu ambaye nataka kushare na watu wote wapate kufanikiwa, watu wote waweze kujua. Kama mtu hatazifuata elimu kama hizi, ibakie yeye mwenyewe, na ieleweke kwamba endapo hautofuata kanuni hizi ni lazima utaanguka na kufilisika. Haijalishi una mali kiasi gani, haijalishi una pesa kiasi gani, kama hauna nguvu kuu za majini na mizimu utafilisika, kwa sababu kwenye nguvu za majini na mizimu watu wanaendelea kuangushana. Ina maana watu wanaendelea kukopela watu wengine. Kama ushawahi kusikia kuna mtu anakwenda kukopa mamilioni ya pesa benki, lakini baada ya muda hajui hizo pesa zimekwenda wapi. Ni kwa sababu gani? Amekwenda kukopa kwa kutumia akili zake, na alikuwa anashughulika biashara na anashirikiana na watu kwa mtazamo wake wa kibinadamu. Hawezi kuweza kufanya vitu kimafanikio kwa sababu anakuwa hana nguvu, hana utashi, haoni mbele. Kwenye nguvu za majini na mizimu unaweza kuvifahamu vitu vingi kiundani. Bingwa tiba asili ya Afrika Dr. Imani Mandoto nilikuwa nakupa elimu kama hiyo na kufungua na kufunua ili upate kuelewa kwamba kama unataka kupata mali, utajiri, ni lazima uweze kupata nguvu kuu za asili kutoka kwenye nguvu za majini na mizimu ili kuweza kumaintain na kuweza kuwa tajiri wa muda wote, utajiri wako ukalisisha watoto wako na ukaweza kukusaidia hata wewe mwenyewe. Mpaka hapo nimefikia mwisho, lakini nakuomba uendelee kusubscribe channel yetu hii, uendelee kushare video hizi, uulize maswali hapo kwenye comment na mimi nitaweza kukuuliza. Lakini kama una jambo lolote unataka kuwasiliana na mimi Dr. Imani Mandoto, kuniuliza chochote kwenye nguvu za majini na mizimu, namna gani unaweza kutumia hivi vitu ninavyokuelekeza hapa, nipigie mimi kwa namba yangu ya simu ya 0655942428. Mpaka hapo nimefikia mwisho. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.